Ni wingi wa mawazo na fikra, huku hisia mseto zikichukua nafasi ya kwanza kwa mama Maurine Akoth na mwanawe Geoffrey Ochieng' katika mtaa wa Ngando, eneo bunge la Dagoretti. Hapa ni utulivu na kusubiria atakaojiri baada ya matokeo ya mtihani wa kitaifa KCPE. Ochieng' anawajibika na kazi za nyumbani kama ilivyo ada yake ya kila siku licha uchochole wao. Kazi moja kwa nyingine inaashiria bidii yake ya kusaidia mamake pale nyumbani. Ochieng' ananielezea changamoto alizopitia katika kipindi chake cha elimu.
Shida kidogo tu, yani kutoka hapa kuelekea mpaka Kinyanjui. Hata saa zingine ninapoelekea shule, msamaria mwema anaweza kuja anibebe hata na pikipiki ama gari anisindikize mpaka shuleni. Nikimaliza siku ya kusoma narudi, ninaporudi tena napatana na msamaria mwema mwenye anatoka karibu na shule, ananibeba na pikipiki au gari kunirudisha mpaka nyumbani.
Lazima nimuamshe, nimwambie avae, siwezi lala hiyo saa, lazima niamke avae kama nimekaa. Lakini nilikuwa naomba tu Mungu akienda, Mungu mzingire, tena akirudi Mungu mzingire amrudishe hapa, juu shule pia ni mbali.
Wanafunzi walimtania kwa namna anavyotembea kwa sababu ya ugonjwa wake wa meningitis aliyovumilia tangu miezi 2 ya kuzaliwa kwake.
Watu kunitusi, watu kunichongoa, wanasema mimi ni sura mbaya, siwezi pita, niko na kiherehere.
Kabla ya mtihani, mioni yake ilivunjika na kupunguza uwezo wake wa kuona. Hali hii ilimpa matatizo ya kuona ubao na kusoma vitabu, huku jitihada na bidii zake za kufikisha alama ya 350 kama alivyotarajia zikigonga mwamba alipoibua alama 281, na sasa angali na imani kuwa nyota yake kwenye shule ya upili itang'aa.
Niliamua hata kama zimenipoteza, nikiingia shule ya sekondari ninaweza kuziimarisha ziwe zaidi, naweza kuziinua ziwe zaidi.
Mi si kuishi vibaya, juu nilisema Mungu yenye itatokea hiyo ndio yake. Na hiyo ndio hata kama lengo yake itarudi chini, lakini najua haitarudi chini. Juu we Mungu ndio we ndio ulimpea huyu mtoto na wewe ndio uko na sababu na yeye ndio umempea hiyo. Na najua akienda secondary nyota yake lazima ing'ae ya masomo.
Kwa kuangalia wawili hawa ni vigumu kugundua matatizo yanayowakumba. Akoth ana mguu mmoja uliojipinda na unaonekana mkubwa kuliko mwingine. Kwingineko, miguu ya mwanawe hayana uwezo wa kusimama wima na sasa anahisi mzigo utakuwa mzito hapo mbeleni.
Napenda wakuje wanisaidie vile huyu mtoto nitamsomesha. Juu mimi niko tu na hii mkono yangu mbili na Mungu tu. Na mtoto anasema yeye anataka amalize nini yake, lengo yake. Sasa unajua kama mtoto anataka amalize lengo yake na uko mkono tupu hivi, hauwezi. Lakini kama mtu anaweza kukushika mkono, najua utaweza.
Aidha, Akoth ameshukuru runinga ya Look Up kwa kuangazia hali ya mwanawe na familia.
Ni kitu kubwa. Mungu amenionyesha huku mbele itakuwa mzuri. Sasa mimi nawashukuru sana. Nawashukuru Look Up. Kama unaweza kuwa na hiyo roho, mnisaidie na usaidie watoto wengine. Mungu atabariki hiyo session.
Geoffrey Ochieng' anapoanza safari nyingine ya elimu, ana imani kwamba alama alizozipata hazitamzuia kuweza kutimiza ndoto yake ya kuwa jaji mkuu. Mamake Maurine Akoth pia anaomba wasaidizi waweze kumsaidia kutimiza ndoto ya Geoffrey Ochieng'. Moses Okech, Look Up TV.